A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji, bado tungali tunaendelea kuleta taarifa mbalimbali za yanayopitika katika mgogoro wa Gaza kule Palestine pamoja na Israel. Hali ya mambo bado ni ngumu na bado mazayuni wanaendelea kushambulia maeneo ya Wafalastini, lakini mashambulio hayo ni mashambulio ambayo yanafanywa na ndege, vifaru na askari wa miguu kwa ajili ya kushambulia maeneo hovyo hovyo, huku akiwaua raia bila kujali. Mambo hayo yanaripotiwa na vyombo vingi vya Magharibi ikionyesha namna ukatili wa mazayuni unavyoendelea. Lakini sisi leo tutajikita katika upande wa Israeli na namna ambavyo inakabiliana na vita hivyo na namna jeshi lao lilivyo katika wakati huu. Hali ya Israeli si nzuri kutokana na hali ya kuwa wanajeshi wamechoka katika hali hiyo. Kamanda mzayuni mmoja katika makamanda wakubwa wa jeshi la Israeli anasema wako tayari kusimamisha vita vya Gaza kwa gharama yoyote ile na kwa njia yoyote ile, almuhimu hawataki tena kuendelea kupigana na Falastini. Huku baadhi ya duru za utawala wa Kizayuni zikisema kwamba matumaini ya kufikiwa makubaliano ya kusimamisha vita na Hamas yameongezeka. Jeshi lililochoka la Israel limetangaza kuwa liko tayari kukubali kusimamisha vita kwa gharama yoyote ile. Kwa mujibu wa shirika la habari la Tasnim, tangu harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestine Hamas ilipotoa majibu yake kuhusu mpango wa kusimamisha vita uliopendekezwa na Qatar na Misri, kumeongezeka matumaini ya uwezekano wa pande husika kukubaliana na mapendekezo hayo. Baraza la vita la Netanyahu nalo limeitisha kikao kujadili mpango huo, lakini hadi sasa halijatoa jibu. Lakini hata hivyo, vyombo vya habari vya Israel vimesema kuwa majibu ya Hamas ni chanya na yanatia matumaini ya kumalizika vita hivyo, huku Netanyahu na kundi lake wakiendelea kuhemewa, hawajui cha kufanya. Kamanda mmoja wa ngazi ya juu wa Israel ameiambia kanali ya 14 ya television ya utawala huo kwamba komandi nzima ya jeshi la Israel iko tayari kukabiliana na mapatano yale ya kusimamisha vita na Hamas kwa gharama yoyote ile, muhimu vita visimame. Baadhi ya picha zilizosambazwa na vyombo vya habari vya taifa hilo lililobuniwa mnamo mwaka 1948 ndani ya ardhi tukufu ya Palestine zimeonyesha waziwazi wanajeshi wanaoonekana kuchoka vibaya sana na kukata tamaa, wakisubiri kwa hamu kubwa njia yoyote itakayopatikana suluhu na amani ili wapate kupumzika katika mapambano yao na wanapambano wa Palestine Hamas. Shirika la habari la Reuters la ufalme wa Uingereza kwa upande wake limemnukuu afisa mmoja wa ngazi za juu wa utawala wa Kizayuni akidai kuwa pendekezo lililotolewa na Hamas limeonyesha maendeleo makubwa na njia inayowezesha kupatikana amani kwa watu wa Gaza. Nalo gazeti la Kizayuni la Yedioth Ahronoth limeripoti kuwa David Barnea, mkuu wa shirika la kijasusi la Israel Mossad, ameelekea hivi sasa Doha nchini Qatar kufuatilia swala hilo linalosubiriwa kwa hamu takriban na walimwengu wote duniani. Nayo tovuti ya habari ya Axios ya Marekani imewanukuu maafisa wa ngazi za juu wa nchi hiyo wakidai kuwa majibu ya Hamas yamekuwa na maendeleo makubwa na wana matumaini ya kufikiwa makubaliano ya kusimamisha vita vya Gaza hivi karibuni. Katika taarifa iliyotolewa mnamo Julai 2, 2024, kabla ya hii ambayo imetoka leo, maafisa wa kisiasa na utawala wa ghasibu wa Israel walisema jeshi la utawala huo liko tayari kutekeleza hatua kwa hatua hadi hatua ya tatu na hatimaye kuhitimisha vita dhidi ya ukanda wa Gaza mwezi huu wa Julai. Shirika la redio na televisheni ya utawala wa Kizayuni limesema kuwa hatua ya tatu ya vita dhidi ya ukanda wa Gaza inajumuisha kubakia wanajeshi wa Kizayuni katika eneo la Philadelphia, mipaka ya Palestina inayokaliwa kwa mabavu na kuitwa Israel, kati ya mpaka huo na Misri, katika eneo la kusini mwa ukanda wa Gaza na kivuko cha Netzarim, maeneo ambayo yanatumiwa na wavamizi kutenganisha maeneo ya kaskazini na kusini mwa Gaza ili eti kutoa mashinikizo dhidi ya wanaharakati wa mukawama wa Kiislamu wa Palestine Hamas. Kwa mujibu wa ripoti hii, uamuzi wa kumaliza vita dhidi ya Gaza Umechukuliwa eti kutokana na makubaliano ya kubadilishana mateka na ghasia za mapigano yanayoendelea kaskazini mwa Palestine inayokaliwa kwa mabavu ili kuzuia kuenea katika maeneo mengine ya Palestine vita hivyo. Kabla ya hapo, gazeti ya Wall Street Journal la Marekani katika ripoti iliyowanukuu wachambuzi wa masuala ya usalama liliandika kuwa shambulio la jeshi la utawala wa Kizayuni katika kitongoji cha Al-Shujaiya kaskazini mwa ukanda wa Gaza limethibitisha wazi kuwa kufutwa harakati ya mukawama ya Kiislamu ya Palestine Hamas ni jambo haliwezekani kiurahisi hata kidogo. Baada ya kupata takriban miezi 9 tangu utawala wa Kizayuni uvamie ukanda wa Gaza bila mafanikio yoyote, utawala huo unazidi kuzama katika migogoro ya ndani na nje siku baada ya siku. Katika kipindi hiki utawala huo wa kigaidi haujapata mafanikio yoyote isipokuwa kuendelea kutekeleza jinai za kivita, mauaji ya umati, uharibifu na ukiukaji wa sheria za kimataifa, ulipuaji wa mashirika na misaada na binadamu na kusababisha njaa katika ukanda wa Gaza uliozingirwa na Wazayuni. Bila kujali mafanikio ya baadaye, utawala wa Israel tayari umeshindwa katika vita hivyo, ambapo hata baada ya kupita takriban miezi 9 ya mashambulizi ya kinyama dhidi ya raia wa kawaida wasio na hatia, haujaweza kuyafanya makundi ya mukawama ya Palestine ya salim amri katika eneo dogo ambalo limezingirwa kwa miaka mingi, na tayari umepoteza uungwaji mkono wa kimataifa kutokana na jinai za kivita na mauaji ya umati yanayotekelezwa na majeshi ya Kizayuni katika ukanda wa Gaza. Hali kadhalika, kuendelea vita kati ya ukanda wa Gaza na kushindwa utawala wa Kizayuni kupata mafanikio yoyote ya kijeshi sambamba na chokochoko zinazofanywa na Netanyahu katika mpaka wa Lebanoni na Israel ni mambo ambayo yamezidisha mzozo na mpasuko katika safu ya uongozi wa taifa hilo. Wakazi wa ardhi ya Falastini wanaokaliwa kwa mabavu na Wazayuni na ambao wamepachikwa jina bandia la Israel wanaendelea kufanya maandamano makubwa, yakiwemo maandamano makubwa sana yale yaliyofanyika Jumamosi Juni 29, 2024 ambayo yalifanyika kwenye mji na maeneo 80 yanayokaliwa kwa mabavu na utawala wa Kizayuni ili kumshinikiza Waziri Mkuu Netanyahu ajiuzulu yeye na genge lake la Kizayuni lenye misimamo mikali ya kinyama. Yair Lapid, kiongozi wa kambi ya upinzani, pamoja na Benny Gantz, mzayuni mwingine aliyejitoa kwenye baraza la vita la Netanyahu, walishiriki kwenye maandamano hayo makubwa ya siku ya Jumamosi na kutoa wito wa kupinduliwa serikali ya hivi sasa ya utawala wa Kizayuni. Katika maandamano hayo, Lapid alisema kuwa mazungumzo kati ya vyama tofauti kikiwemo cha Likud yanaendelea kuhusu kupinduliwa au kuangushwa kwa serikali ya Netanyahu. Maandamano makubwa yameongezeka dhidi ya Netanyahu kutokana na serikali yake kushindwa kuwakomboa mateka wa Kizayuni walioko mikononi mwa makundi ya wanamukawama wa ukanda wa Gaza Hamas, huku familia za mateka hao zikiingia barabarani kila siku kumlaani Netanyahu na kundi lake. Familia hizo zinasema kuwa Netanyahu anajifikiria yeye mwenyewe tu na hajali roho za watu na familia hizo. Mara kwa mara familia hizo zimekuwa zikitoa tamko zikisema kuwa tunataka Waisraeli wote wamiminike mitaani kumlazimisha Netanyahu afikie makubaliano na makundi ya wanamukawama wa Palestine ili mateka hao wa Kizayuni waweze kuachiliwa huru. Vilevile waandamanaji wa Zayuni wamekuwa wakiwataka makamanda na majenerali wa kijeshi wa Israeli kumzuia Netanyahu asiendelee na siasa zake zilizofeli, bali afikie makubaliano ya kukomeshwa vita vya Gaza na kuachiliwa huru mateka walio mikononi mwa Wafalastini. Familia za mateka wa Kizayuni walioko mikononi wanamukawama wa Falastini wanasema kuwa Benjamin Netanyahu amepata fursa nyingi za kufikia makubaliano ya kuachiliwa huru mateka wa Kizayuni, lakini amekataa, bali amekuwa akivuruga fursa hiyo. Uchunguzi wa maoni uliofanywa na kanali ya 12 ya televisheni ya Israel unaonyesha kuwa karibu thuluthi mbili nzima za Waisraeli wanaamini kuwa wakati umefika kwa Netanyahu kufutwa kikamilifu kwenye ulimwengu wa siasa za Israel. Karibu asilimia 85 ya walioshiriki kwenye uchunguzi huo wametaka kuundwe tume na kamati maalum ya kuchunguza kwa nini akina Netanyahu walishindwa kuzuia operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa iliyoongozwa na Hamasi mnamo Oktoba 7, 2023 na kwa nini miezi 9 sasa jeshi la Israeli linafanya mashambulizi makubwa mno lakini limeshindwa kufikia lengo hata moja katika malengo yaliyotajwa.
Si hayo tu, lakini familia hizo za mateka wa Kizayuni zinamlaani Netanyahu kwa kufanya mashambulizi ambayo yanapelekea kuangamizwa mateka hao na hajali roho zao. Hii ni kusema kuwa idadi kubwa ya mateka wa Kizayuni waliokuwemo mikononi mwa wanamukawama wa Gaza wameangamizwa na mashambulizi ya kipunguani na ya kenda wazimu ya angani na ardhini, mizinga na vifaru na makombora yanayofanywa na jeshi la kikatili la Israel katika ukanda huo. Baadhi ya mateka hao wameachiliwa huru kutokana na hisia za kibinadamu na wanamukawama wa Palestine, yani Hamas, na wengine wameachiliwa huru kupitia kubadilishana mateka. Familia za mateka zinalalamika na kumlaani Netanyahu na kundi lake lenye misimamo mikali kupindukia ya Kizayuni, na zinasema mara kwa mara kwamba kushambulia mji wa Rafa wa kusini mwa ukanda wa Gaza kuna maana ya kutekeleza adhabu ya kifo kwa watu na familia zao ambao ni mateka mikononi mwa harakati za Palestine kama vile Hamas. Ama hatua nyingine ya kenda wazimu ya Netanyahu ni chokochoko zake katika mipaka ya Lebanon. Baada ya kuona kuwa ameshindwa huko Gaza, sasa waziri mkuu huyo wa utawala wa Kizayuni anatangaza kuwa anataka kuingia vitani na Hizbullah ya Lebanon. Lakini duru muhimu za Israel zimemuonya na kumwambia wazi kuwa kuingia katika vita vikubwa na Hizbullah kuna maana ya kufutwa Israel katika uso wa dunia. Mambo hayo na mengine mengi ndiyo yanayozidisha mzozo na mgogoro kati ya safu za Wazayuni siku baada ya siku. Wakati huo huo, Israel imeendelea kukabiliana na wanamgambo wa Kifalastini. Mashambulizi makali yameripotiwa siku ya Jumatatu iliyopita katika ukanda wa Gaza baada ya wanamgambo wa Kipalestina kufyatua maroketi kadhaa kuelekea Palestina. Hii ni habari ambayo ilichapishwa katika vyombo vya habari mnamo Julai mosi 2024. Idadi ya vifo 37,900 inajumuisha karibu watu 23 waliopoteza maisha mwanzoni mwa mwezi huu katika kipindi cha masaa 24 kabla ya kutolewa kwa taarifa hii. Taarifa ya Wizara ya Afya ya Palestina inayodhibitiwa na Hamas imeongeza kuwa watu 85,060 wamejeruhiwa katika ukanda wa Gaza tangu kuanza kwa vita hivyo mnamo Oktoba 7 mwaka 2023. Mashambulizi makali yameripotiwa katika ukanda wa Gaza ambapo vifaru vya Israeli vilizidisha uvamizi katika kitongoji cha mashariki cha Shujaiya kwa siku 5 mfululizo, huku vikosi vingine vikisonga mbele zaidi kuelekea maeneo ya magharibi na hata kusini katika mji wa Rafa unaopakana na Misri. Israeli imetangaza pia kifo cha askari wake mmoja la huko Rafa bila hata kutoa maelezo zaidi. Hayo yakijiri, wanamgambo wa Kifalestina Islamic Jihad wanaoungwa mkono na Iran na ambao ni washirika wa Hamas walivurumisha karibu maroketi 20 kuelekea Israel. Islamic Jihad wamesema hiyo ni hatua ya kujibu kile walichokiita uhalifu na uadui wa Kizayuni dhidi ya watu wetu wa Gaza. Hata hivyo, jeshi la Israeli limesema mashambulizi hayo hayakuwa na madhara yoyote, lakini yanaonyesha kuwa wanamgambo wa Falastini wanazo silaha za kutosha na bado wanazo nguvu za kuweza kuendelea na vita, na kwa hali hiyo ni tishio kwa usalama wa taifa hilo la kubuni. Eneo la Ukingo wa Magharibi linalokaliwa kwa mabavu na Israel limeshuhudia pia ghasia ambako kumeripotiwa vifo vya Wafalestina wawili katika mji wa Tulkarm. Vikosi vya Israel vimedai kuwa waliouliwa na wanamgambo na kwamba maeneo hilo waligundua maficho ya silaha kadhaa za wanamukawama. Kando ya mashambulizi na makabiliano, Israel imewaachia huru wa Falestina zaidi ya 50 waliokuwa wamezuiliwa nchini humo. Miongoni mwa walioachiwa ni Muhammad Abu Salmia, mkurugenzi mkuu wa hospitali kubwa ya Gaza ya Al-Shifa. Salmia amesema alipitia mateso makali kwa muda wote wa zaidi ya miezi 7 alipokuwa amezuiliwa nchini Israel, kama anavyothibitisha Wail Diab Ahmed Mansour, mfungwa mwingine aliyeachiliwa. Wakati wa uchunguzi tulikabiliwa na vitendo kadhaa vya mateso kama kupigwa, kumwagiwa maji ya moto au maji baridi wakati wa majira ya baridi kali. Tulikuwa tunafungwa kwenye kiti na mara nyingine tunapigwa na shoti ya umeme. Walikuwa wanaweza pia hata kutukojolea. Wafungwa wengine walioachiwa wameelezea pia kuwa watu wengine waliuawa wakati wakihojiwa na vikosi vya Israel, huku wengine waking'olewa meno, kuvunjwa vidole, kunyimwa chakula na maji na mateso mengine ambayo wamesema yaliwaathiri sana na kuwadhalilisha kimwili na kisaikolojia. Wakati huo huo, Kamanda wa kikosi cha anga mbali ya jeshi ya walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran amesema hakuna chembe ya shaka kuwa Wapalestina watapata ushindi wa kishindo mkabala wa utawala wa Kizayuni wa Israel katika ukanda wa Gaza. Brigedia Jeneral Amir Ali Hajizadeh amenukuliwa akisema hayo na Press TV na kueleza kuwa mrengo wa mukawama wa Palestina uko imara zaidi kuliko ulivyokuwa huko nyuma na bila shaka utapata ushindi mkubwa dhidi ya Wazayuni huko Gaza. Ameeleza bayana kuwa mrengo wa mukawama huko Palestina si tu utabadilisha mlingano wa nguvu katika eneo la Asia Magharibi, lakini pia utabadilisha historia ya dunia. Brigedia Jenerali Hajizadeh ameongeza kuwa operesheni ya kimbunga ya Al-Aqsa ilikuwa hatua ya mabadiliko makubwa katika historia ya Palestina na kwamba mwelekeo wa uwepo haramu wa utawala wa Kizayuni ni jambo linalotishia usalama wa eneo. Kadhalika amesema maadui wanafahamu vema uwezo mkubwa wa Iran na irada ya taifa hili la Kiislamu ya kuzima tishio lolote dhidi yake, hivyo maadui hawapaswi kuthubutu kuchukua hatua yoyote ya kujaribu nchi hii. Kamanda Hajizadeh amebainisha kuwa utayarifu wa kulihami taifa la Iran hivi sasa uko katika kiwango cha juu sana na zaidi katika historia ya mapinduzi ya Kiislamu. Brigadier General Hajizadeh amesisitiza kuwa operesheni ya Ahadi ya Kweli ya Iran iliyofanyika Aprili 13, 2024 ilitokomeza na kufuta kabisa uwezo hewa na bandia wa kuzuia hujuma za mashambulizi ya utawala wa Kizayuni. Kamanda wa kikosi cha anga mbali na jeshi la Sepa ameongeza kwa kusema kuwa tunatumai fursa ya kufanya operesheni ya Ahadi ya Kweli itawadia. Haya ndiyo mambo muhimu zaidi yaliyopatwa kuzungumza katika wiki hii iliyopita hadi hii leo katika maendeleo, wakati vyombo vyote na makundi yote ya wanasiasa na wanajeshi yakilenga fikra zao na kuweka juhudi zao katika kuhakikisha kwamba wanapata njia iliyokuwa sahihi ya kusimamisha mapigano. Wanajeshi wa Israel mara kwa mara wamepata kutoa ripoti wakionyesha kwamba wamechoka kupigana vita hivyo ambavyo walikuwa wanadhana kwamba Wafalastini ni watu dhaifu na wangeweza kumaliza vita hivyo kwa muda mfupi zaidi. Lakini hata hivyo maelfu ya askari wa Israeli wameuliwa, japo kuwa Israeli imekuwa inafanya uhariri mkubwa sana katika kutoa takwimu za maafa yanayowakuta. Lakini katika kipindi cha miezi 9 iliyopita ni dhahiri kwamba Israeli imetumia silaha nyingi, fedha nyingi sana, hasara kubwa sana wameipata na bado hawakuweza kufikia lengo lake. Lakini hivi sasa taarifa zilizokuwa muhimu sana na zinazotangazwa na vyombo vya habari vya Israeli ni kwamba wanajeshi wamechoka kupigana vita, wanatoroka vitani, askari wa akiba wanakataa kwenda kuingia katika vita na baadhi yao wanatoroka nje ya nchi.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.